WanawakeLive.
WanawakeLive tunakuletea maadhimisho ya Siku ya Wajane Duniani ambayo yamefanyika leo tarehe 23 mwezi wa 6 katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam. Mgeni rasmi akiwa ni Naibu Waziri wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Mwanaidi Ali Khamisi, na hii hapa ni sehemu ya hotuba yake.
Ndugu wananchi, mwaka huu maadhimisho ya Siku ya Wajane Duniani yataongozwa na kauli mbiu isemayo "Mapambano dhidi ya COVID-19, wajane washiriki kikamilifu." Kauli mbiu hii inahimiza umuhimu wa makundi yote katika jamii, wakiwemo wajane, kushiriki katika mapambano dhidi ya COVID-19. Pia inasisitiza jamii na wadau kuwa na jukumu la kuhakikisha ushiriki wa wajane katika nyanja zote za kuzuia COVID-19, kwa sababu COVID-19 imesababisha ongezeko la wajane duniani kwa kuwa idadi kubwa ya vifo imehusisha wanaume. Ndugu wananchi, takwimu zinaonyesha kuwa idadi ya wajane duniani ni takriban milioni 258. Kati ya hao wajane 115 milioni wanadhulumiwa, wanafanyiwa ukatili, wanakabiliwa na umaskini wa kutengwa na jamii, na pamoja kati ya wajane 10 na moja kati ya wajane 10 anaishi katika umaskini uliokithiri. Nchini Tanzania wajane wanakadiriwa kuwa 800,000.8, ambayo ni sawa na asilimia 3.1 ya wanawake wote nchini, ambao wanakadiriwa kuwa milioni 28.5 kwa mwaka 2020. Katika baadhi ya jamii, hadhi ya mwanamke inahusishwa zaidi na maisha yake na mumewe, na hivyo mume anapofariki mwanamke anakuwa hana nafasi yoyote kwenye jamii. Wengine hutakiwa kuolewa na ndugu wa mume bila ridhaa zao, na huo ni mwanzo tu wa baadhi ya kero zinazowakabili wajane. Serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan inawatambua na kuwaenzi wajane katika jamii. Aidha, juhudi mbalimbali zinafanywa na serikali ikiwa ni pamoja na kama ninavyoeleza kwa mtiririko ufuatao. Moja, kuitambua Siku ya Wajane kitaifa na kuhamasisha wadau wote kuadhimisha na hivyo kuweza kusikiliza na kutatua changamoto zinazowakabili wajane. Mbili, kutoa mikopo ya masharti nafuu kwa wanawake na wajane kupitia vyombo mbalimbali ikiwemo mikopo yenye thamani ya shilingi trilioni 2.22 iliyotolewa na vikundi 490 vya wanawake wajasiriamali vyenye wanawake milioni 4.9 kupitia asilimia 4 ya mapato ya ndani ya halmashauri kwa kipindi cha mwaka 2015 hadi mwaka 2020. Namba tatu, kuondoa kero kwa wajasiriamali wakiwemo wajane, mama lishe na wauza mbogamboga kwa kupatiwa maeneo rasmi ya kufanyia biashara yenye ukubwa wa hekta 15,822.64 katika halmashauri 150 nchini. Aidha, jumla ya kodi na ada na tozo 108 kati ya 139 zimefutwa ili kupunguza kero kwa wanawake wajasiriamali wakiwemo wajane. Benki ya Posta Tanzania imesaidia wanawake kupitia dirisha maalum kwa ajili ya kuhudumia wanawake. Kupitia dirisha hilo, VICOBA, ambapo zaidi ya SACCOS 130 za wanawake zimeanzishwa. Namba 6, kutoa fursa kwa wanawake kuongeza ubora wa bidhaa zao na masoko kwa bidhaa hizo, kupata mafunzo kuhusu urasimishaji na uboreshaji wa bidhaa kwa wanawake wajasiriamali 7,713. Aidha, wanawake 13,566 wakiwemo wajane wamewezeshwa kushiriki maonyesho ya biashara katika ya kitaifa na kimataifa, yakiwemo maonyesho ya Sabasaba, Jua Kali, Nane Nane na VICOBA. Namba 7, kuweka na kuimarisha mifumo ya kulinda haki za wanawake wakiwemo wajane kwa kuanzisha madawati ya jinsia na watoto 427 katika vituo vya polisi na vituo 153 katika jeshi la magereza kwa lengo la kutokomeza ukatili wa kijinsia kwa wahanga wakiwemo wajane. Pia kuongezeka kwa muda kwa huduma za msaada wa kisheria kutokana na kutungwa kwa sheria ya msaada wa sheria namba 1 ya mwaka 2017, ambapo imewezesha makundi maalum ikiwemo wajane na watoto kupata haki zao katika vyombo vya usimamizi wa sheria. Aidha, taasisi 125 za kutoa huduma za msaada wa kisheria zimetambuliwa na usaidizi wa kisheria. 3,721 wamesajiliwa kote nchini. Wanufaika wakubwa wa huduma hizo ni wanawake wakiwemo wajane. Kwa mwaka 2018-2019 serikali ilitoa msaada wa kisheria kwa wajane na hivyo kesi 277 za mirathi ziliweza kutolewa hukumu ya ushindi. Hii ni pamoja na uendeshaji mashuhuri na hukumu katika utetezi wa mali. Namba 8, kuelimisha jamii kuacha mila na desturi kandamizi zinazofanywa kwa wajane ili waweze kujikwamua kifikra, kiutamaduni, kiuchumi na kijamii. Namba 9, kuunganisha wajane kupitia majukwaa ya wanawake kutoka mikoa 26 ya Tanzania bara ili kuweza kubadilishana uzoefu na namna ya kukabiliana na changamoto zinazowakabili. Namba 10, serikali pamoja na mashirika 15 yanayotoa huduma kwa wajane waliandaa mpango mkakati wa kushughulikia masuala ya wajane. Mpango huu umeainisha maeneo ya kufanyia kazi. Moja ya eneo hilo ni kutoa mafunzo kwa wajane. Kina mama wenzangu ambao ni wajane, haya ni baadhi ya mafanikio ya kuhakikisha kwamba wajane wote wanapata haki zao za kimsingi wa ustawi wa jamii. Kwa hivyo kina mama mliondokewa na waume zenu, muondoe ukimya. Serikali yenu chini ya mama yenu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anatambua kero zenu na yuko pamoja na nyinyi kwa kuleta maendeleo katika jamii yetu.
Na mali nyingine. Aidha, nitumie hadhara hii kuzitaka kamati za ulinzi na wanawake na watoto katika ngazi mbalimbali nchini kushirikiana na jamii kufichua ukatili wowote wanaofanyiwa wajane kwa kuunganishwa na watoa huduma za utetezi na ushauri. Ndugu wananchi, kabla sijahitimisha hotuba yangu, ningependa kujibu baadhi ya changamoto mlizoziainisha katika risala hii. Suala la kwanza ni kuhusu sheria ya usimamizi wa mirathi. Tunayo sheria ya usimamizi wa mirathi pamoja na kanuni yake ijulikanayo kama Probate and Administration of Estate Act, Probate and Administration of Estate Rule. Sheria hii imeweka utaratibu mzima kumpatia msimamizi wa mirathi na wajibu wake. Jukumu kubwa la usimamizi wa mirathi ni kuhakikisha anasimamia mgawanyo wa mali kwa warithi kwa mujibu wa wasia, kama marehemu aliacha wasia huo. Kama hakuacha wasia, basi aina ya maisha aliyoishi marehemu itamuongoza, ambapo inaweza kutumikia sheria ya Kiislamu iwapo marehemu aliishi na misingi ya dini ya Kiislamu, au sheria kamili iwapo aliishi na misingi ya kimila, au itia taxation inayotumika kwa Wakristo. Iwapo msimamizi wa mirathi atakiuka wajibu wake, basi wale warithi wenye haki wanaweza kumwondoa, na kama imebainika kukiuka wajibu huo baada ya shauri kuishi na mali kugawana, na wanaweza kushtakiwa mahakamani. Hivyo basi, niwaombe kina mama wenzangu wajane, msiogope kwenda kwenye vyombo vya sheria pale mnapopata matatizo ya mirathi kuhusu waume zenu wanapofariki. Serikali yenu ipo makini na kuna sheria ambazo zimewekwa, na mfike kwenye vyombo vya misaada ili kusaidiwa huduma hizo kisheria. Serikali hii ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan inawapenda sana wajane na inawathamini. Kwa hivyo kina mama, tuondoe ukimya katika matatizo haya. Ndugu wananchi, kuhusu fursa za uwezeshaji wanawake kiuchumi, ikiwa ni pamoja na kundi hili la wajane, kama nilivyoeleza katika hotuba yangu, serikali inawawezesha wanawake kwa kutoa mikopo yenye riba nafuu ili kuwapa fursa wanawake wajasiriamali wakiwemo wajane kupatiwa mikopo hiyo inayotolewa na halmashauri. Mikopo hiyo ya 4% kwa wanawake na 4% kwa vijana na 2% kwa walemavu. Kutolewa iwapo walengwa watakuwa wamekidhi vigezo vinavyotolewa katika halmashauri, ikiwa ni pamoja na kuunda kikundi cha wanawake kuanzia 5 hadi 10, wawe na umri kuanzia miaka 18 na kuendelea, pamoja na kutimiza vigezo vingine vinavyohitajika. Kwa hivyo kina mama wajane ambao mliopo hapa, mwe mabalozi kwa wanawake wenzenu huko mitaani na kwenye halmashauri, ili kuwahamasisha kuunda vikundi vya kina mama ili wapate mikopo hii kuendelea na maisha yao. Kina mama oye! Mwisho kabisa, niwatake waandishi wa habari wote kuungana na wadau wengine katika kufichua madhara wanayofanyiwa wajane.
Nirudie tena kusisitiza kwa jamii kauli mbiu ya siku ya wajane duniani, mapambano dhidi ya COVID-19, washiriki kikamilifu. Mganga mkuu ametueleza hapa kuhusu namna ya kujikinga na COVID-19. Kwa hivyo nitumie hadhara hii kuwa kumbusha wananchi wote kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa huu wa COVID-19, kwani kumekuwa na janga kubwa ambalo limetokea kwenye nchi za wenzetu na kupata maambukizi, na wanasema COVID hii na wimbi la tatu ni kali, haitizami mtoto, haitizami kijana wala mtu mzima. Kwa hivyo wananchi wenzangu, niwaombe muwe mnafuata masharti ambayo serikali yetu au Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii inatoa maelekezo kila siku ili kujikinga na COVID-19 isikupate. Naamini mlioko hapa mtakuwa mabalozi kwa wananchi wengine ambao bado wana wasiwasi na waamini kwamba COVID bado ipo katika mataifa mengine. Kwa hivyo ili tujikinge Watanzania tuwe salama, basi tufuate masharti ambayo tunaelekezwa na serikali yetu, na wasi wananchi kufuatilia na kuzingatia taarifa za mwenendo wa ugonjwa huu kutoka vyombo rasmi vya serikali. Kwa kumalizia, nawatakia maadhimisho mema ya siku ya wajane duniani. Asanteni kwa kunisikiliza.